That was long ass flight from New York. But finally we in Addis Ababa, Ethiopia. We got more 2 hours. See you tomorrow. See you morning. Dar es Salaam. Let's shut it down the city. Tuzo zenu zinakuja, kunazo. See you.
Muda wowote kuanzia sasa, tegemea kolabo kubwa ya Harmonize na msanii kutoka nchini Marekani. Sasa hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kuamua kuwasanua mashabiki zake na kuambia kwamba wimbo wake wa Single Again umefanyiwa remix na msanii mkubwa kutoka nchini Marekani. Hapo ndipo gumzo lilipokuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anamtaja msanii wake ambaye anamdhania kwamba yupo kwenye hiyo ngoma. Ngoja nikupe taarifa kamili kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kupitia Insta story yake msanii Harmonize ameandika ujumbe uliosomeka kwamba guess who recorded Single Again in La America, love you got, stay single, alafu akaweka emoji ya kucheka na emoji ya kushukuru, yani akimaanisha kwamba mnafikiria ni msanii gani mkubwa ambaye amerekodi Single Again, yani wimbo wake wa Single Again umetolewa remix na huyo msanii mkubwa kutoka nchini Marekani. Inaonyesha kwamba msanii huyo ameikubali kinoma noma hiyo ngoma, ameamua kuingia studio na yeye kuifanyia remix. Alafu mwishoni akaandika love you got, yani akimaanisha kwamba anampenda sana huyo msanii ambaye ni mkongwe na ni mkubwa na ana historia kubwa kwenye muziki wa dunia, na akamwambia stay single, yani tulia single, achana na mapenzi. Kwa hiyo mashabiki wa Konde Gang mpaka muda huu hapa wana hamu kubwa sana ya kujua huyo ni msanii gani ambaye amefanya kolabo na Harmonize. Japokuwa kwa mashabiki wa Diamond Platnumz hii story kwao wameiona kama vile ni kiki ambayo Harmonize anaifanya au kama ni vitisho kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini mashabiki wa Harmonize wao wanajua kabisa kwamba Harmonize akitangaza kitu hususan na muziki wake huwa anakuwa hana utani ndani yake. Kwa hiyo vita imekuwa ni kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa Harmonize wanawaambia mashabiki wa Diamond Platnumz kwamba wajipange kisaikolojia, kwa sababu ilo dude litakapotoka mambo yatakuwa ni tafarani kabisa. Na kama unavyojua, mwaka 2023 ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa sana Harmonize ni ngoma yake ya Single Again. Aliiachia kama utani, lakini baadaye mambo yakaja kuwa makubwa kinoma noma. Kila pembe, kila kona, wasanii wengi sana wanatamani kufanya remix na ngoma hiyo, lakini pia challenge zimekuwa ni nyingi ile mbaya. Yani wazungu wamefanya challenge hiyo ngoma, na huko kwenye platform zote za kuwekea muziki kama Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music, YouTube, namba ni nyingi kinoma noma. Yoyote inadhihirisha kwamba Harmonize amepiga mashuti marefu kwelikweli kupitia wimbo wake wa Single Again, wimbo ambao aliimba Kiingereza tupu. Mwanzoni kipindi anauachia kwa hapa Tanzania haukupendwa sana na watu waliuchukulia poa, lakini ukaenda kubasti huko nje ya Tanzania ambapo lugha ya Kiingereza ndo inatamba zaidi huko nje, ndipo ukarudi hapa nyumbani ukaanza kufanya wonders. Kwa hiyo tusubirie tuone huyo msanii ambaye Harmonize anasema kwamba ni GOAT, yani ni msanii mkongwe na ana heshima kubwa kwenye muziki wa dunia, aliyefanya remix ya wimbo wa Single Again ni nani hasa? Alafu baada ya hapo ndo tutajua pengine labda ndo likawa tobo la Harmonize kwenye muziki wake kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kama ilivyokuwa kwa Rayvanny, wimbo wake wa Tetema uliofanyiwa remix na Maluma, milango mingi sana ilifunguka na alipata connection na washikaji wengi sana kutoka nje ya Tanzania ambao wanafanya vizuri kimuziki. Ngoja tusubirie tuone ni kipi ambacho kitakuja kutokea. Dondosha maoni yako hapo chini na comment uniambie una maoni gani kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.